Sasa tukirudi kwenye hoja ya CHAN Wastara, nilikuwa nafuatilia baadhi ya taarifa namna mashindano yanavyoenda, na taarifa kubwa ni kwamba CHAN imekutana na changamoto kwanza ya idadi ya timu ambazo zinatakiwa kufuzu, zinatakiwa kucheza mashindano, na wao speculation ilikuwa ni kwamba at least wawe wana timu kuanzia 17 mpaka timu 20 kwenye mashindano ya mwaka huu, lakini hapo awali zilikuwa ni timu 16 pekee. Kwa hiyo format ya mashindano kuna sehemu moja ama nyingine ikawa inaleta ule walakin. Kwa hiyo baadaye tukaja kuona inclusion ya taifa kama Algeria ambao wao wakatangaza kurejea kwenye mashindano. Kwa hiyo wakawa wanaweka figa ya timu almost 17. Lakini baada ya bwana Patrice Motsepe kutoka public na kusema kwamba mashindano sasa yatakuwa yana ongezeko kubwa la fedha, kuna mataifa mengine takriban 5 mpaka 6 ambayo yamejitokeza na kusema wako tayari kushiriki CHAN. Mataifa hayo kuna Misri, taifa hayo kuna Malawi, kuna South Africa na mataifa mengine ambao wao wameshajinasibu kwamba wako tayari kushiriki haya mashindano. So kwa namna moja au nyingine CAF wao wakaunda system mpya ya kujaribu kuzi-include hizi timu kwenye mashindano, na system hii ilikuwa ni kuunda shindano la muda mfupi ambalo shindano hili lingeweza kupata timu kama 4 ambazo zenyewe zingeenda kuungana na zile 16 ili kujumlisha jumla ya timu 20 kwenye haya mashindano. Hasa ili shindano lenyewe lilikuwa limepangwa lifanyike kipindi ambacho mashindano ya CHAN yanakaribia kuanza kwenye zile tarehe za mwishoni mwa mwezi Januari, kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 26 Januari, hizi timu ziweze kucheza ka tournament kadogo.
Na Wakanda, na wakati huo unazungumza ni rasmi sasa.
Yeah. Yeah.
Kwa nafuatilia kule katika website ya CAF, kuna wakati tulikuwa tunaenda na Nsajigwa, tunaangalia, tunarudi, tunaona kitu, tunaangalia, tunarudi, hatuoni kitu. Lakini hivi sasa kupitia katika website hiyo hiyo ya CAF wameweza kuthibitisha hilo, ambako wamesema shirikisho la soka leo linatangaza kupeleka mbele michuano ya CHAN ambayo ilitakiwa kuandaliwa na Kenya, Tanzania na Uganda mpaka Agosti 2025. Na maendelezo hayo yanaifanyia Tanzania kuendelea kuandaa viwanja na viwanja vya michezo sambamba na viwanja vya mazoezi, hoteli, hospitali na miundombinu mingine kwa ajili ya kufanikisha uandaaji huo wa michuano ya AFCON.
CHAN.
Michuano hiyo ya CHAN. Na pia CAF ina okay. Sawa, ni taarifa hiyo kwa kifupi. Na Dr. Motsepe amesema kwamba angependa kueleza namna ambavyo Rais William Ruto wa Kenya, Samia Suluhu Hassan wa Tanzania na Yoweri Museveni wa Uganda kutokana na mwendelezo wao mzuri wa kuendelea kuandaa miundombinu kuelekea katika michuano hiyo ya CHAN 2025 ambayo wanatarajia itakuwa ni bora zaidi kutokana na kuendelea kuboresha viwanja na infrastructure nyingine kwa ajili ya michuano hii hapo ya CHAN, kwa maana ya CHAN 2024. Kwa kifupi, kutokana na mengi ambayo amezungumza Dr. Motsepe hii leo.
Yes, kwa hiyo tukiendelea na kutoa changamoto ambazo zimefanya haya yote yatokee, ilikuwa ni hilo mini tournament kwa ajili ya kutafuta timu nyingine ambazo zita qualify kwenye CHAN ambayo ilikuwa wameipanga mwishoni mwa mwezi Januari. CHAN inaanza Februari 1. Kwa hiyo wakaona kwamba muda wa watu kuqualify na muda wa watu kuingia kwenye mashindano utakuwa ni mdogo sana. Yawezekana timu zika qualify lakini zikakosa ushindani mkubwa kwenye tournament kwa sababu hawatakuwa wamepata muda mrefu wa maandalizi. Kwa hiyo hiyo ikawa ni changamoto ya kwanza. Lakini changamoto ya pili kwenye yale mataifa ambayo yalisha raise kwamba sisi tunataka kushiriki, taifa mojawapo ambalo lilikuwa lina changamoto lilikuwa ni taifa ya Misri. Misri alikuwa juu ya shike kipi aache kipi, kwa sababu cha kwanza ligi yao imechelewa, cha pili wanataka kushiriki mashindano ya CHAN, cha tatu CAF wenyewe wanawahitaji Misri kwenye mashindano. Kwa hiyo kuwaacha Misri ikawa ni changamoto, kwa include Misri pia ikawa ni changamoto, sababu ukisema uaache essence ya mashindano kwenye ubora kidogo hautapata ile quality yenyewe. Ukisema uwa include, ina maana Misri inabidi wasimamishe ligi yao, ligi itulie kwa muda fulani ili waweze watulie kwa muda fulani kwenye ligi yao ili tuje tuone at least Huku kwenye CHAN kuna competition fulani, alafu kule ligi ikisimama ina maana itazidi kuextend muda, tutakuja kukuta ligi ya Misri inakuja kuisha mwezi wa 10 mwaka huu, sababu katika hali ya kawaida tu huwa inaisha mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 9. Ukishawaingizia CHAN hapo katikati, unakuja kujikuta ile ligi ingekuja kuisha mpaka mwezi wa 10 huko. Kwa hiyo ikawa ni changamoto nyingine, lakini issue nyingine ambayo yawezekana hii ndio ikawa imebeba dhamira nzima ya kikao ambacho kilifanyika siku ya leo kwa ajili ya haya mashindano, ilikuwa ni issue nzima ya miundombinu. Taifa la Kenya tukumbuke, tangu waidhinishwe kwamba wako tayari kuhodhi mashindano ya CHAN ni wiki moja tu imepita. Wiki moja tukiangalia kutoka hiyo wiki mpaka siku ya mashindano tunazungumza duration ya almost wiki mbili pekee. Kwa hiyo tayari kuifanyia trial labda vile viwanja at least kuona je, vipo tayari kuhodhi michuano mikubwa, michuano ambayo yawezekana attendance uwanjani tukawa tunazungumza almost idadi ya watu 15,000 mpaka watu 30,000 per game. Je, hivyo viwanja viko tayari? Hiyo ilikuwa ni issue ya kwanza. Issue ya pili ilikuwa ni namna gani ambavyo utadistribute ile michezo, kwa sababu Kenya uwanja ambao ulikuwa umeidhinishwa ni mmoja. Kwenye viwanja ambavyo vilitakiwa huu mchezo uchezwe vilikuwa ni viwanja viwili, Kasarani pamoja na Nyayo. Lakini uwanja ambao ulikuwa umeidhinishwa ni uwanja wa Nyayo, Kasarani ulikuwa bado. Kwa hiyo wakawa wanasubiri tuone, okay, Kasarani anytime inaweza ikawa tayari. Hii anytime ya Kasarani kuwa tayari, wamekuja kugundua kwamba du, haiwezekani. Yawezekana mpaka siku ya mashindano uwanja wa Kasarani usiwe tayari. Kwa hiyo sasa tutadistribute vipi michezo miwili Tanzania, I mean, kwenye vile viwanja viwili Tanzania, Kenya tutawapa uwanja mmoja, Uganda labda tutawapa tena vile viwanja viwili ambavyo walikuwa wameviidhinisha. Hii michezo tutaidistribute vipi kwenye haya mataifa? Hiyo ikawa ni changamoto nyingine ambayo ipo mezani. Lakini changamoto nyingine tukiacha hiyo viwanja vya kutumika, issue nyingine iko kwenye viwanja vya mazoezi, hasa kwenye taifa letu, sehemu ambayo nimebahatika kwenda kuviona. Nilikuwa nikipita pale nikiangalia na muda, nasema du, hapa watakao kuja kutrain hapa changamoto watakutana nayo. Viwanja vilivyokuwa vimeidhinishwa vya mazoezi ambavyo mimi ukiniuliza nasema hichi kiko tayari.
Wakanda, mengi yamezungumzwa sana na kwa hivyo ambavyo mlivyoviona, kwa maana tukizungumzia katika ile point ya miundombinu ambayo CAF wameiainisha, kwa hiki ambacho tunachokiona kwenye michuano ya CHAN, tutarajie nini kwenye AFCON?
Uzuri AFCON 2027. CHAN kwa bahati mbaya ilikuja muda ambao yawezekana hata sisi hatukuwa tumespeculate kama CAF watatupa CHAN. CHAN imekuja kama sehemu ya maandalizi ya michuano ya AFCON. Kwamba hebu tuwape CHAN, tuone hii CHAN mtaihodhi vipi, halafu hata tukisema kwamba tunakuja kucheza AFCON kwenye mataifa yenu tuwe tumejiridhisha kwamba yes, tunaenda sehemu iliyo sahihi. Kwa hiyo project ya AFCON ni project nyingine tofauti kabisa. Project ambayo tukiangalia kwa mfano sisi tu taifa la Tanzania, project ya AFCON inahusisha mpaka kile kiwanja ambacho kinajengwa mkoani Arusha. Kwa hiyo unaona kabisa tutakuwa at least tuna viwanja vingi, viwanja ambavyo vina uwezo wa kuhodhi hii michuano kwa ukubwa kabisa na kwa upana sana. Kenya wao ndio yani ndio hili kundi la miundombinu tunawaonea huruma kabisa. Wao walikuwa wamejiandaa na AFCON. Imekuja CHAN hii hapa. Wametakiwa kuboresha viwanja viwili kwenye short notice. Muda wa maboresho ya uwanja Kenya walijipa kipindi kifupi mno kwamba mpaka itakapofika mwezi Disemba mwanzoni au mwezi Novemba mwishoni viwanja viwe tayari. Kwa bahati mbaya mpaka tunaenda kwenye ule muda ulikuwa ukizungumza Kenya unaambiwa viwanja ndio kwanza viko asilimia 25. Sasa imagine Novemba mwishoni wako asilimia 25, Januari wameshakamilisha uwanja. Ile speed ya kujenga hii miundombinu, kuna muda hapa una raise concern. Hapa tunaenda kuongelea mpira, sehemu ambayo nimegusia hapa attendance, unazungumza watu 15,000 mpaka watu 30,000. Kuenda kufanya trial kwenye uwanja ambao hauna uhakika nao, unaweza ukarisk maisha ya watu wengi sana kwenye incidents za aina hiyo. Kwa hiyo ni heri kupostpone hii michuano, tuboreshe miundombinu. Nilikuwa nagusia hapa miundombinu ya taifa letu tu kwenye viwanja vya mazoezi. Kiwanja pekee ambacho mimi ulikuwa ukiniambia hichi twende tukatrain, nakwambia twende tukatrain Major General Isamuhyo. Gymkhana, chuo cha sheria havipo tayari kufanyishwa mazoezi. Si tu mazoezi, yani unajua unaweza mtu akasema bwana, mbona nyasi zimeota pale, watu wanaweza wakaenda kufanya mazoezi. Tunazungumza professional tournament kama CHAN, mashindano ambayo mtu atataka kutrain kwenye mazingira as AFCON, yani mazingira yanayofanana na AFCON, mazingira yanayofanana kabisa na World Cup, sehemu ambayo atakuja anakuta uwanja uko smooth, kila kitu kimeenda vizuri. Lakini ulikuwa ukienda Gymkhana, kuna sehemu kuna vipara, Ukienda hapa chuo cha sheria the same situation. Kwa hiyo ni heri michuano imesogezwa mbele. Sasa tuandae tukiwa kwenye comfort zone. Hamna anayemharakisha mwenzie, vile viwanja viboreshwe vizuri, vitunzwe. Itakapofika michuano ya CHAN hiyo ya Oktoba, I mean August, tutakuwa kwenye hali nzuri kabisa ya kuhodhi michuano.
Ayubu amezungumza Wakanda kutokana na miundombinu na mengine mengi ambayo yanaendelea. Turejee sasa katika ligi yetu. Miongoni mwa sababu nyingine ambazo CAF wameziainisha katika zilizopelekea kughairishwa kwa michuano hiyo ni kuhusiana na ligi mbalimbali Agasti zitakuwa zimesimama. Kwa upande wetu Tanzania, ligi yetu Agasti ndio inakuwa ndo kwanza.